Habari ambayo ina trend sana na iliyo trend sana juzi ni issue ya Mo, tajiri wetu wa Tanzania, na issue ya token ya Tanzania. Juzi kati bwana, imetengenezwa token shitcoin ya Tanzania ambayo ilikuwa inaitwa Official Tanzania na imetrend sana kwenye upande wa DEX Screener kwa sababu ilifikia mpaka ikashika namba 2, kitu ambacho kilikuwa viral sana duniani. Yaani maana watu wote ambao wanafanya trading duniani huko walikuwa wanaiona token ya Tanzania. Na wengi sana walitrade, kuna watu walitengeneza faida, kuna watu wametengeneza hasara. Sasa kilichotokea nini? Account ya Mo ilikuwa hacked. Mo alihakiwa account yake, na baada ya kuwa amehakiwa account yake, wauni wakawa wametumia jina lake au brand yake kuitangaza ile token. Walikuwa wanaipromote, waliweka link pale za Telegram, link ya ile token kwa watu kwa kuamini kwamba yule ni Mo, walikuwa wanainua ile token na waliwekeza. Of course token ikaifanya token ikaenda viral na ikafanya vizuri sana. Ilienda zaidi ya X50. Lakini kilichotokea ni kwamba ile token walidump na watu wengi wakapoteza pesa. Sasa ni jinsi gani tunakuwa safe na vitu kama hivi? Kitu namba moja ni kwamba ukikutana na token yoyote ambayo ni ya huko Afrika, unajua sisi wa Afrika tujaendelea mpaka kufikia level ya kutengeneza kitu ambacho ni kizuri zaidi, kwa sababu hizi elimu bado, na maana ndio umeona juzi Rais Samia amezungumzia hii issue ya crypto. Kwa bado tunajipanga katika hizi industry, bado hatujakuwa na elimu pana sana.
Au kwa majina mengine cryptocurrency na majina mengi ambayo yanasemwa huko.
Sasa kilichotokea ni kwamba watu wengi walitapeliwa pesa zao kwa sababu ile token walidump, yani walirug tunasema kwa lugha za upande wa trading ya shitcoin. Nikiongea rug watu wanakuwa wanaelewa. Sasa baada ya kuwa wameirug ile token, watu wengi walikuwa wamepoteza pesa zao. Sasa elimu ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kwamba kujua kuzitofautisha hizi token scam na token original zinakuwaje. Mmoja ya wanafunzi wangu ambao nimewahi kuwafundisha trading sana sana ya shitcoin ni watu ambao hakuna hata mmoja aliyegusa hii token, kwa sababu ilikuwa ni token ambayo ukikagua tu fast fast ulikuwa unaweza kugundua kwamba hii token ni scam, kwa kuangalia issue za liquidity, kwa kuangalia issue za holders, kwa kuangalia issue za chart, ulikuwa unajua tu hapa kuna mchezo unaenda kutokea. Kwa hiyo official token Tanzania ilitengenezwa, lakini ilikuwa ni scam na watu wengi walipoteza pesa zao. So hii ni kitu ambayo imetrend, haijazungumziwa sehemu nyingi kwa sababu watu hawana elimu na haya na hivi vitu. Ndio maana hata kuna mtu sasa hivi akazungumza hajui hata kama account ya Mo ilikuwa hacked, account ya X. Naweza nikakuonyesha token yenyewe jinsi ilivyo. Yeah, so hii ni chart ya token ya Tanzania ambayo ilitengenezwa, na of course ilianza ikiwa deep hapa, then ikashoot mpaka huku. Mwisho wa siku walirug, walidump, na hapa ndipo watu wengi walipopoteza pesa zao, na mwisho wa siku imebaki kuwa trending ya down hapa, na market cap sasa hivi tunaona iko dola 48K. Sasa hii token bwana ilipanda kutokea hapa, unavyoweza kuiona kutokea hapa chini hapa mpaka kufikia hapa. Sasa tutaenda kuangalia ilienda x ngapi. Kuna rula moja tunaitumia hapa katika trading kuweza kupima token hii ilipanda mpaka kufikia ngapi. Tunaona hapa token ilipanda asilimia 4900. Hizi ni sawa na x 49, japokuwa ilipanda mpaka x 50 hapa. So x 50 tunaona mtu mwenye mtaji tu wa dola 10 anaweza kauzidisha mara 50, je, kwa mtengeneza shilingi ngapi? Lakini hao jamaa baada ya kuifikisha hapa walirug, mwisho wa siku ikadump mpaka kufikia huku. Wajanja walioondoka mapema kama strategy ambayo wanaiwekeza darasani, waliotoka mapema kipindi ipo huku au mitai, walikuwa wametengeneza tu faida yao inayoeleweka. Mwisho wa siku token hii imedump na kuwa imepotea. Market cap hapa tunaona ilifika mpaka market cap ya dola milioni. Umeona ikaja ikashuka mpaka dola 400,000. Maana update hii nimeipata nilikuwa nipo Bagamoyo. So mimi nimekuja kuangalia kile iko dola 400,000. Kwa hiyo jamaa wamepiga pesa nyingi sana katika hii token ya Tanzania, official token ya Tanzania, na ilishika namba 2 hapa DEX Screener. So siku nyingine utakapokutana na token ya aina hii, ili uwe salama, cha kwanza zingatia hapa kwenye market cap. At least token tunaweka kwa market cap hiyo kuanzia dola 100,000 kuendelea. Lakini tunazungumzia liquidity. Lakini kwenye issue ya market cap hakikisha inakuwa 300,000 kuendelea. Deal na issue za active wa buy and sellers, angalia address kutoka kujirudia rudia. Lakini ukiachana na hiyo, kagua chart. Huwa hatutrade chart ambazo ziko katika aina hiyo. Ukikutana na chart ya aina hii, moja kwa moja chart inakuwa ni scam. Chart inatakiwa iwe katika uptrending. So ili ujifunze vitu vyote hivyo na uweze kuigundua token ni scam na sio scam, join kwenye kozi yangu ya shitcoin ujifunze. Unafundisha vitu vyote hivi na wote niliowafundisha hakuna hata mmoja aliyegusa hii token. Hao ndio walikuwa kwanza kunitumia update kwamba nimekutana na token scam. Umeiona token scam ya Tanzania iliyotengenezwa, kwa sababu tayari washajifunza na wanagundua token scam au sio scam. Hata wewe pia unaweza kuelewa hii trading ya shitcoin vizuri na ukawa unatengeneza pesa. Kwa mfano hata hapa ukiwa ukijua kutrade vizuri, kwa unaweza kuondoka na hizi X50 na ukaondoka faster. So trading ya shitcoin inaweza kukugeuza tajiri ndani ya dakika moja. So it is me Mr. Shitcoin. Yeah. Hala.